Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Asfar, ni mpenzi wa mazungumzo kuhusu malezi na makuzi ya vijana na watoto. Leo nitakufundisha mambo manne ambayo ukiyafanye watoto wako hata wakiwa watu wazima bado watapenda kuja kuzungumza na wewe, bado watapenda kuja kutaka kwako ushauri. Kwanza, kuwa na kawaida ya kuambia samahani ukiwakosea. Lakini usiseme samahani, lakini usiseme samahani alafu ukataka kuhalalisha lile jambo lilolifanya. Na la pili, waruhusu kama umesema kitu au umetoa idea wakawa hawajakubaliana nayo, waruhusu. Almuhimu tu wawe hawakubaliana na wewe kwa heshima, kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kulea watoto ambao wana uwezo mkubwa wa kufikiri na kutoa maamuzi yao wenyewe. Na la tatu, uwe na kawaida ya kuwasifu sana yale mambo unayowapenda kuwahusu. Waambie, mi napenda kuja kukaa na mimi kuzungumza, mi napenda ukisalimia jamaa zangu. Yale mambo unayopenda kuhusu mtoto wako mwambie, sio kila kati kati, mi sipendi unatupatupa nguo zako ovyo tu, mi sipendi wewe husalimii watu. Wakati akifanya mambo mazuri mwambie, ndo atapata kufanya zaidi na atafanya mengine mazuri ili upate kumsifu. Na la nne ambalo ni muhimu zaidi, usiwafanye watoto wako wawajibike kwa hisia zako. Umeniharibia siku yangu kwa sababu hukufanya homework, mwalimu kanipigia kasirika. Usimlaumu mtoto kwa hisia zako. We mtu mzima una power ya kukontroli hisia zako, usimtupie mtoto wako. Kama umezipenda ushauri wangu hizo, follow Instagram alafu nijulishe. Asalamu alaikum.